Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Gervas Nyaisonga, askofu mkuu wa jimbo la Mbeya. Napenda kutumia fursa hii kuzungumzia machache juu ya ujumbe wetu wa Kwaresma ambao tumeutoa hivi karibuni. Ujumbe wetu wa Kwaresma wa mwaka 2021 unabeba dhamira isemayo, ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Maneno haya yanatoka kwenye Zaburi ya 95 aya ya 7 hadi ya 8. Pengine tunaweza kujiuliza kwa nini tumechagua dhamira hiyo. Jibu ni rahisi tu. Zaburi hiyo ya 95 inatoa mwito kwa Wayahudi watambue nafasi ya Mwenyezi Mungu, na kisha itambua waweze kumsujudia ipasavyo, waweze kushika amri zake na waweze kutoa shukrani kwake. Hivyo ndivyo tunavyopenda kuleta ujumbe huu kwa waamini na watu wote wa Tanzania kwamba ingekuwa heri leo tusikie sauti yake, tusifanye migumu mioyo yetu. Hali ya ugumu wa mioyo inadhihirika kwa matendo yote ambayo ni mabaya, matendo yote ambayo ni ya ukaidi, na makusudio yoyote ambayo matokeo yake si mazuri kwa mtu au kwa mazingira ya mtu. Haya matendo yote tunayaweka kwenye kundi moja, yanaashiria ugumu wa mioyo. Na kinyume chake tunaongelea unyofu wa mioyo au ulaini wa mioyo, ambayo sifa yake kubwa ni matendo mema yanayojenga katika kumpa mtu tumaini, furaha, uzima na mengineyo. Kwa kuwa nchi yetu ina watu wengi na ina malengo yake ya kufikia mafanikio makubwa, tunapoona kwamba mafanikio yetu na malengo ya watu wetu hayatimii, tuna wajibu wa kujitathmini, kwa nini hatufikii malengo na matamanio yetu. Tunagundua kwamba kuna ubaya hapa na pale, kuna ukaidi hapa na pale, na hata vikwazo ambavyo vinamfanya mtu asifikie malengo ambayo yanakusudiwa. Kwa hali hiyo, tunaonja kwamba kuna ugumu wa mioyo kati ya watu unaofanya makusudio na matamanio yetu yasitimie. Ndio maana maaskofu tunaleta ujumbe huu, ni heri kama tusingefanya migumu mioyo yetu, tukasikia sauti yake, kwetu ingetupa baraka zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa ujumbe huu ni ujumbe unaokusudia kuwasindikiza watu wote katika safari ya kiroho, wamtambue Mwenyezi Mungu, na kisha tukishamtambua tushike amri zake, tushike maagizo yake, tutende mema ambayo Mwenyezi Mungu anategemea kila mtu atatenda, na mwisho wa yote tuweze kupata baraka zake na neema na furaha ambayo tunaitamani katika maisha haya. Katika jamii yetu ya Tanzania, mambo mengi yanayoashiria ugumu wa mioyo ni jinsi mambo ya maovu mabaya yanayotendwa kati ya mtu na mtu au kati ya kikundi cha watu na watu wengine, na hata mifumo ambayo pengine tumejiwekea wenyewe ambayo inaleta maumivu au majeraha kwa watu. Basi ni ujumbe tunaoleta kwa sisi sote, kila mtu aone kwa namna gani anaweza kulainisha moyo wake, manake anaweza kulainisha mwenendo wake na mahusiano yake, ili iwe heri kwa mwenzake, lakini mwisho ya yote iwe heri katika kutekeleza amri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni mwaliko wa kutenda mema, wa kutendeana mema na wa kujitahidi kufanya vizuri kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nawatakieni nyote heri na baraka za Kwaresma, tukiwa na nia ya kuelekea uzima mpya. Baada ya Kwaresma tuna Pasaka. Pasaka ni sherehe ya uzima mpya, na hivyo tunaamini kila mmoja wetu ataingia katika Pasaka akiwa na uzima mpya na ataushirikisha uzima wake huo mpya kwa watu wengine, na hivyo itakuwa maisha yetu yatakuwa na furaha na amani kwa kila mtu na maendeleo yetu yatakuwa ya uhakika.